Haijawa kamili mpaka ikamilike, ikisubiriwa sana inakuwa, kwa sababu asema subira huvuta heri. Wananchi wamesubiri sana iweze kufanyika draw baada ya kuahirishwa mara ya kwanza, na sasa hivi imeweza kufanyika, yametimia sasa. Wapinzani wetu wamekwisha julikana, TP Mazembe, Monastir, lakini pia tunakwenda kucheza na Real Bamako ya kule nchini Mali. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, karibu tupate kusikia uongozi wa Yanga unasema nini, lakini pia mwalimu anasema nini kutokana na draw hii, wachezaji wanasema nini kutokana na draw hii, na haya yote yanawakilishwa na ofisa habari, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Nazungumza naye hapa, karibu kuanzia sasa mpaka nitakapotamatisha. Nikusihi kama bado hujasubscribe Yanga TV, fanya hivyo mapema ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na kupata na kuwa mwanafamilia rasmi wa klabu hii ya Yanga, hasa katika mambo ya kimitandao. Huyo hapa Ali Kamwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh. Kwema?
Leo hujaitikia mpaka mwisho. Salamu alaykum.
Naoja nisalimie mpaka mwisho.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hapo sawa. Tumeona magroup mengine, tumeona na group letu leo baada ya kupangwa kwa draw hii. CEO wetu huko Misri kule anaendelea na taratibu nyingine na mambo mengine, kuweka ile statement, nafikiri ile kauli yake atakuwa anaanza kuifanyia kazi leo. Tuzungumze kuhusiana na wapinzani wetu Ali. Bila shaka ni mfupa ambao unaweza kuvunjika, si ndio?
Yes, we hope so. Na ndio maana tupo kwenye hatua hiyo. Tunaamini hatukufika hapo kwa bahati mbaya kama ambavyo wenzetu hawajafika hapo kwa bahati mbaya. Tumepanga kundi D, tuko pamoja na TP Mazembe, tuko pamoja na Monastir, tuko pamoja na Real Bamako. Monastir kwa ambao wafahamu wamefika hapa baada ya kuwatoa mabingwa watetezi RS Berkane ya Morocco. Mazembe wamefika hapa wakitokea Champions League kwa maana ya kutolewa na Vipers. Alafu wakacheza mechi ya playoff wakaja kucheza huku. Bamako ni timu ya tatu kwa ukubwa kule Mali. Timu ambayo ina muda mrefu, lakini wenyewe ukiwaangalia wana mafanikio ya ndani, ubingwa wa ndani na makombe lao la ligi la pale, lakini wao wamejikita zaidi kwenye kuproduce vijana na kuwauza nje ya taifa la Mali. Wenyewe wanasema ni daraja. Nilikuwa nazungumza na Djigui Diarra akasema ni daraja la wachezaji wa Mali kwenda Europe. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo timu ikiwa daraja inavutia wachezaji wengi wenye talent kutamani kucheza pale. Monastir nimekupa historia yao kidogo, ni timu korofi na hata unaweza ukaona sasa hivi pale Tunisia wana msuli kidogo wa kiuchumi kwa maana ya squad yao ina thamani kubwa compare hata na TP Mazembe, huwezi kuamini. Squad yao Monastir ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo unaanza kupata picha ni kundi la namna gani. Mazembe hawa washachukua ubingwa wa Afrika, washachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Means cheza na timu ambayo pia na yenyewe ina uzoefu wa kushinda, sio kufuzu makundi, ina uzoefu wa kushinda ili taji. Sasa hizi timu tatu ukiziweka vizuri, alafu ukiadd na Yanga hapo, unapata picha tumeingia kundi dume, kundi ambalo inabidi tujiandae vizuri tuweze kufuzu kwenye hatua hiyo. Kama uongozi tayari maandalizi yameanza immediately. Unajua mechi inachezwa Februari, mtu anaweza akashangaa Yanga vipi wamesema maandalizi yameanza Disemba. Maandalizi yameanza Disemba kwa sababu ligi yetu nafahamu Januari tutakuwa na mapinduzi, baada ya mapinduzi tutakuwa kuna break, tukija kusubiri ligi kuresume tena raundi inayofuatia. Kwa hiyo tunaamini kwenye hichi kipindi ambacho ligi itakuwa haichezwi sasa ndio kipindi ambacho inabidi timu ijiandae. Tunajiandaa vipi? Tunajiandaa wapi? Kambi itakuwaje? Tutasajili wachezaji gani na nini? Tayari klabu imeanza kuitazama hilo kwa makini, na hivi punde naamini viongozi wetu watatoa taarifa rasmi na mtendaji mkuu akirudi tutapata taarifa rasmi Yanga itakuwa na maandalizi gani kubwa, ambayo naweza kuahidi mashabiki na wanachama wa Yanga tutakuwa na maandalizi mazuri sana Kuelekea kwenye hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho.
Nashukuru sana. Mwalimu Nabi, kuna kipindi nimekuona ukizungumza naye hapa ofisini. Profesa bwana anarudi mara ya pili nyumbani kwao Tunisia kule alipoenda kufanya maajabu dhidi ya Club Africain. Sasa anarudi na Monastir. Ulikuwa ukizungumza naye, alikuwa akisema nini?
Kubwa anasema safari ndo anarudi nyumbani sasa. Ile ya Club Africain alirudi nchini kwao, lakini hii ya Monastir kwa sababu wanacheza kule Sousse. Sousse nafikiri ni mji ambao Yanga tuliweka kambi tukijiandaa kucheza na Club Africain. Unapata picha kwamba wakati Nabi anacheza na Club Africain alienda kuweka kambi nyumbani kwao ili aweze kujiandaa vizuri kucheza na Club Africain. Kutoka Tunis kuja Sousse ni mwendo kama masaa Frank, masaa mawili, yes, kutoka Sousse kwenda Tunis. Kwa hiyo alienda kukaa kule kidogo mbali kuiandaa timu kwa ajili ya ile mechi. Sasa safari hii anacheza na timu ya mji wake, familia yake, wadogo zake, ndugu zake wako pale Monastir. Kutoka ambako tuliweka kambi kwenye ile hoteli ni kilomita 20 kuelekea uwanja wa Monastir ulipo. Kwa hiyo anajiona sasa amekwenda kupambana na watu wake wa nyumbani kabisa. Na akawa ananiambia kuhusu namna ambavyo waliweza kuperform kuwatoa Berkane, unaelewa? Walishinda nyumbani wakaenda kukaza bila bila kule Morocco. Si jambo rahisi kupata bila bila Morocco. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mtu wa pale Sousse, anajua mipango na maandalizi waliokuwa nayo Monastir kuelekea kwenye mchezo huo. Akawa ananieleza pia kuhusu Bamako, anavyoifahamu, anaeleza kidogo kuhusu Mazembe, na akaniambia we have a chance ya kufanya vizuri. Kundi ni gumu, timu zote zina nafasi, lakini tukijiandaa vizuri tuna hiyo opportunity ya kuvuka kwenye hatua hii na kwenda kwenye hatua inayofuata. Nikamwambia sasa shehe, pamoja na maelezo yako yote mazuri, mchezo wa kwanza tutaanzia Tunisia kwenye makundi. Sasa mchezo wa kwanza tutaanzia Sousse dhidi ya Monastir, mchezo wa pili Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe.
Wacha.
Pointi 6 hizo.
Sita za moto.
Akaniambia sasa naomba uniache niende nikajiandae. Lakini nimempa tu kidokezo, bwana umepiga hesabu zako vizuri, lakini ratiba inaonyesha tunaanzia kule. Alafu mechi ya pili Dar es Salaam ni dhidi ya Mazembe. Kwa hiyo naamini mashabiki wa Yanga, wanachama wa Young Africans wanaotaka huu mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir kuliko wanavyotaka mchezo wa TP Mazembe. Na kuhakikishia, yaani wanataka kule tuende kule tukashinde au tupate sare. Hii tukija Benjamin Mkapa hapa pointi 6 au 4. Yaani nawajua mashabiki wa Yanga watajaa pale, watahamasisha, watakwenda kwa kila kitu kuhakikisha mpaka tunakwenda mechi ya pili ni pointi 4 au 3. Pointi 4 3 tukichukua nyingine 6 inshallah pointi 10 kaka tunapiga tu mrusi kileleni pale.
Tunasikia baridi kama NBC, kama ligi kuu nyumbani.
Unapiga tu mrusi pale juu pale, una wasiwasi sha.
Sawa Ali, nimefurahi mimi kwamba kila nchi tunaokwenda tuna wenyeji. Tukitaka kwenda Kongo, CEO wetu Andre Mtine anawajua TP in and out, nje ndani.
Anawajua Na sisi tutampa bendera siku hiyo.
Vaa Yanga.
Tangulia, hamna bendera tangulia. Wewe unawajua, tangulia huko Yanga ije ishinde huko.
Tukienda Mali tunaye Diarra.
Diarra, bendera ya Yanga hiyo Diarra, nenda Mali Yanga ishinde hiyo.
Tukienda Tunisia bwana, sitaki kuamini kama Bangala ama Yele Lomalisa Tuisila Kisinda watakuwa radhi kuaibika, yani Wakongo waje watuaibishe hapa kwa sababu pameshakuwa kwao, lakini sidhani kama hawatotaka kujiproud wakienda Kongo.
Mpa mzee Nabi.
Bila shaka Ali, tuombe Mwenyezi Mungu mambo ataweza akawa sasa, ndio
Insha Allah, tuombe Mwenyezi Mungu na tujikite kwenye maandalizi. Yaani tutengeneze ile unasema bahati dua zikutane na maandalizi. Hauwezi ukawa unaamka asubuhi unasema Mwenyezi Mungu nijalie nipate hela afu umejifunika shuka gubi gubi. Itakuwa ndoto za utotoni kwamba unakuwa unaangalia bati afu unaanza kusema Mungu akafanya bati likafunguka pap, alafu kaanza kumiminika mahela kutoka juu kama mvua. Sasa hizo ni ndoto za watu ambao sio werevu. Sisi tunatakiwa tuamke, tufanye maandalizi, tuseme Mwenyezi Mungu tusaidie kwenye haya maandalizi, tuongoze tukapate alama tatu. Maana nimekwambia uongozi wa Young Africans immediately umeanza kujiandaa kwenda kwenye hatua hiyo, na inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi tutakayofanya, kwa swali tutakayokuwa nayo, tutafanya vizuri kwenye hatua hiyo.
Inshallah. Viongozi wameanza immediately, na maana viongozi wanatoa kila kitu ambacho wanacho kwa ajili ya kufanya timu yetu iende kufanya vizuri. Nilichogundua, Wachezaji nao ni mashabiki wa Yanga TV. Nazungumza na Mshery, Kibwana, Dickson Job, Mayele na wachezaji wengine wote mpaka Lomalisa anatazama Yanga TV. Wanasema ukimsema mtu hadharani, ukimwambia jambo hadharani atajua kumbe hadhira pia imesikia nimeambiwa kitu gani. Ali, ni kuombe uzungumze na wachezaji kupitia Yanga TV. Wenyewe wanatazama na mashabiki pia wanatazama. Siku moja tunaambia bwana, tuliongea sisi tukajitamba, fanyeni hivi hivi na hivi. Bila shaka hatuna nafasi ya kurudi nyuma sasa. Kama tulimfunga Club Africain, pia wachezaji wanatakiwa wafahamu kipi kwenye makundi haya.
Nafikiri wachezaji wetu wa Young Africans wote, kuanzia kwa magolikipa wetu, defenders wetu, midfielders wetu na washambuliaji wetu, katika kitu ambacho hawataweza kukisahau ni furaha ambayo waliisababisha kwa mashabiki wa Young Africans. Ile furaha ambayo mliitengeneza baada ya kuifunga Club Africain. Wote mliona, wala hamuhitaji mtu wa kuwasimulia. Mliona namna ambavyo mashabiki wa Yanga walienjoy baada ya mapambano yale ambayo mlionyesha pale Tunisia. Wote mashabiki na wanachama na Watanzania, matarajio yetu kwenu ni muende mkarudie, muende mkaongeze kile ambacho mlikifanya dhidi ya Club Africain, mkifanye dhidi ya TP Mazembe, mkifanye dhidi ya Monastir, mkifanye pia dhidi ya Real Bamako. Tunaamini kwa performance ile, kwa commitment ile, hakuna timu inaweza ikawasumbua wachezaji wetu. Kama tutaweka commitment ile, performance ile. Mashabiki na wanachama wanawapenda sana, na mliona hilo wakati tunarudi kutoka Tunisia. Tunaomba safari hii tena wekeni commitment yenu. Mna michezo 6 ya group stage, hatua kubwa. Hii michezo itaonekana duniani kote. Ni nafasi pia yenyewe kuuza karia zenu, kujitangaza zaidi. Kina Kibwana, kina Nkane, kina Dickson Job, mko mwanzoni kabisa mwa karia zenu. Hizi ndio platform ambazo wachezaji wakubwa wanapenda kuwepo kwenye hatua hizo. Wako watu wanatazama hii michuano, you never knows, baada ya hapo kajikuta safari yako ya Europe imekuwa rahisi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, marafiki zangu, twendeni tukaipambanie Young Africans kwenye hatua ya makundi. Tuna timu ngumu tunazopambana nazo, lakini naamini tukiweka commitment, tukiweka dhamira ya dhati ya kwenda kupambana, insha Allah hakuna kinachoshindikana. Nyie mna uwezo mkubwa sana. Sisi tulikuwa tunawaambia watu kwa maneno, lakini Mwenyezi Mungu akawapa nguvu, akawapa afya, mkaenda kuongea kwa miguu yenu pale Tunis. Ni wakati wa kwenda kuongea tena, tufanye vizuri. Tunataka tufuzu kwenye hatua, tunataka tuwe timu ya kwanza kutengeneza historia Tanzania kucheza hatua hii katika hatua finali kwenye michuano hii. Naamini inawezekana. Tuwekeni dhamira ya dhati, tuwekeni commitment, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi.
Inshallah. Ali, nikushukuru. Mimi sina shaka kabisa na mashabiki wetu. Sina shaka na wao katika kujaza uwanja, sina shaka na wananchi katika kuamua jambo lao. Kama ile paredi ilipostiwa na watu wakubwa Afrika, basi tutaenda kwenda kujaza uwanja. Wewe unao shaka?
Sijai kuwa na shaka na mashabiki wa Yanga kabisa kabisa, sababu najua mahaba waliokuwa nayo. Unajua Yanga ni tofauti kidogo, ndio
Nahitaji kuambia wananchi tukajaze.
maana mimi huwezi kukuta najisifia kwamba tunajaza uwanja. Hilo ni jukumu la msingi la shabiki wa Young Africans, na ukiwa unaipenda timu yako uhitaji afisa habari sijui nani apige kelele. Utaamka asubuhi with full energy ya kwenda kuisupport timu yako. Na Yanga ni mashabiki wa mfano, wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wanakuja kuisupport timu yetu, na naamini toka baada ya makundi kupangwa, kuna wengine walikuwa hawajui mechi ni lini. Wakasema bwana tuanze mapema, kama ni kijao sisi tukajae kwa Mkapa. Nikamwambia hapana bwana, mechi hizi ni mwezi wa pili mwakani inshallah. Kwa hiyo tuombeni uhai, tuwe wenye afya njema, na inshallah tukaamke mwezi wa pili tukiwa salama, tukaishangilie timu yetu. Tukijaa, nataka tufanye Benjamin Mkapa, hata wageni wakija wale ni watafute city. Tujue top, yani kama mechi ni saa 10 si saa 5 tuko top pale ndani tunawasubiri. Yes.
Nikushukuru.
Asante bwana.
Ninayo habari nzuri kutoka kwa SportPesa, wanakupa odds za uhakika za kubashiri na kuweza kujipatia papo hapo utakapopata ubashiri wako, basi kibunda kinaingia. Maji ya afya na Jembe Energy ni vitu ambavyo vinanipa nguvu na kutoa sauti imara yenye mamlaka kama hii. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila pasi na kuwashukuru GSM Max na GSM Sports kwa kuuza nguo nzuri zinazotufanya tuweze kupendeza wakati wote. Endelea kuwa na Yanga TV. Kama huja subscribe fanya hivyo. Behind the microphone naitwa Alwatan, behind the camera anaitwa Frank.
Wananchi!